Nipo juu mawinguni, mimi na ndugu yangu Konki Fire mzee wa Liquid, tunaitazama kwa chini ardhi ya nyumbani, ardhi ya wazazi wetu, ardhi iliyotamalaki amani, upendo na mshikamano, ardhi ya Watanzania. Huku juu dishi haliyumbi, napata mawimbi ya sauti kutoka juu mbinguni za wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Na wasikia wadau wa burudani wakikomenti mawili matatu yanayoendelea katika tasnia hivi sasa. TX Moshi anaongoza maombi maalum ya kuombea mziki wa dansi nchini Tanzania. Yupo na wadau wenzake wengi akiomba kwa hisia. Namuona Nico Zengekera, namuona Suleiman Mbwembwe, Joseph Maina, Muhidin Maalim Ngurumo. Namuona Shaibu huku kwa mbali, maombi yakisindikizwa na gitaa la solo linalopigwa kwa utashi na mzee Saidi Mabela. Naisikia sauti ya Omar Kopa akipita na mashairi ya mdogo wake Zuchu, anaimba Sukari kama vile ameiandika yeye. Jukwaa la siasa sitaki kabisa kukomenti ninachosikia. Habari za kutoana kwenye mudi sizitaki kabisa. Mniache, nimesema mniache. Kwa mbali naisikia sauti tamu yenye msisimko wake ya kaka yangu Ephraim Kibonde akitoa salamu kwa wapendwa wake, salamu yake ile ya jahazini pale Clouds FM enzi za uhai wake. Natamani kumrekodi lakini uwezo huo sina. Namuona aliyekuwa kipenzi cha watu kaka yangu Rodney Mengi akipongeza hatua zilizofikiwa na wasanii wa Bongo Flava hii leo. Anaitazama BET. Namuona akihamasisha wengine wamwombee Nasibu Abdul ili atwae tuzo ya BET. Brother yangu mtoto wa Dando anahoji kuhusu tuzo za Kili Music Awards zimeishia wapi? Ila yote 9-10. Niseme ukweli, shauku yangu kubwa ilikuwa ni kumsikia my brother from another mother, jasiri muongoza njia himself, Ruge Mutahaba. Namsikia akimpongeza Nandy na namna anavyopambana kwenye game. Niseme tu hii ndio sababu na dhamira kuu ya mimi pia kuandika na kusimulia. Leo nataka tumveke Nandy nishani ya pongezi, si kwa sababu ya kujua kwake kuimba na kukosha mashabiki wake, la hasha, kwa sababu ya kusimama kikike na kuambia watu kwa vitendo kwamba wanawake wanaweza. 11 Mei mwaka 2021 aliitisha mkutano na wanahabari akawaambia habari ya Nandy Festival, akadokeza mbwembwe na mashamshamu yatakayokuwepo kwenye show zake zote za mikoa zaidi ya 6 na viunga vya jiji la Nairobi, Kenya. Chezea Nandy wewe. Mkao wa kusubiria tamasha lianze uliambatana na kutajiwa wakali kibao ambao watashiriki Nandy Festival 2021. Nikisema wakali mnielewe jamani. Kwa mfano wa jina wangu Omar Mwanga, wewe unamtambua kwa jina la kazi, anaitwa Mario. Unajua kwamba Mario hanaga kazi mbovu, hasa katika jambo lake la kuyalilia mapenzi. Tunasikiliza sana ngoma zake huyu jamaa, hasa sisi tunaobindizwa kila siku na mapenzi. Unajua kubindizwa wewe? Kawaulize wabondei watakwambia. Mwingine ni King himself, Alikiba. Bwana Ali, mnajua kwamba hanaga kazi mbovu eh? Ameshatupa raha sana huyu jamaa tangu enzi zile za Nakshi Nakshi Mrembo na ile Cinderella mpaka sasa hivi tunawacheza tu kina Medioka. Nikisema ni wataje wasanii wote tutamaliza muda, afu mnajua kuwa sina siku nzima hapa eh? Hivyo itoshe tu kumtaja BarnabaClassic na wengine wengi ambao walitajwa kuwepo kwenye Nandy Festival 2021. Ardhi ya Kigoma ikangoja kwa hamu kudondoshwa kwa shows za kufa mtu, na hakika wana Kigoma wakasema, Nandy, hatutakuangusha dada. Tarehe 5 Juni ikafika, Nandy Festival ikaamsha popo na mwanadada akaondoka na kijiji. Jina lake anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Stejini unamtambua kama Nandy, na leo ndio siku ambayo namvisha vazi la pongezi. Unajua ishu sio nani alikuwa anafanya nini, ishu ni nani anafanya nini sasa hivi. Kuitisha show kwa msanii ukawalipa na wasanii wengine kisha ukawazungusha mikoa 7 sio jambo la kulichukulia poa kabisa. Dada Faustina, uthubutu wake huu sio wa mara ya kwanza, alishawahi fanya huko nyuma na kuonesha kama nia bado ni ile ile.
Safari hii anabisha hodi Kenya katika jiji la Maraha, Nairobi. Hivi utakuwa unasita tena kumuita African Princess? She deserve. Tena bila shaka ni sahihi kabisa, ukitanguliza na kile cheo chake cha Chief Executive Officer wa Nandy Bridal. Unajua kuna sauti ambayo Nandy anaizungumza kwa vitendo kuwaambia wanawake wenzake, na kwa vile sio wote wenye macho ya kuona na ubongo wa kutafakari, acha niwang'amulie anachokisema Nandy. Nandy anasema hivi: wanawake mnaweza kuwa kile mnachotaka, kuwa yule mnayemuota na kufika pale mnapopatamani. Nandy anasema kufanya unachopenda ni jambo sahihi hata kama itakugharimu gharama zote. Anawasisitiza mpende mnachofanya na kukipa thamani, ndipo hapo thamani nayo itatoka kwenye makazi yake na kuja kutambua uwepo wako. Anawaambia mabinti muache kuona mteremko kwa kudanga, badala yake muitumie kazi ili iwaonyeshe mteremko. Simulizi Zinaishi, tuna kila sababu ya kumpa nishani ya pongezi dada yetu Nandy, na tunamtakia kheri na mafanikio katika jambo lake la Nandy Festival 2021. Ukifanya vema basi Tanzania ndo imefanya vema, hivyo tupo nyuma yako dada. Ukimaliza salama mwaka huu na mwakani tutaomba irudiwe, irudiwe.
Irudiwe, irudiwe.
Mimi naitwa Omar Zongo.